Kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mheshimiwa Daktari Lameck
Kwa hiyo ni sio jambo dogo.
Ndio.
Nchemba, waziri wetu wa fedha, ili azungumze.
Unajisikiaje kucheza bwana timu moja na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, na kuna muda ulipiga pasi, ulikuwa unajiandalia maisha ya baadaye nini?
Lakini wakati mzee tutakufuata ili uweke kitu kidogo.
Hamna maisha baadaye gani? Mimi na mkataba na Yanga vipi?
Haina shida. Asante sana, karibu.
Kucheza na mheshimiwa, kwanza mheshimiwa nimpongeze kwa sababu kumaliza dakika 45 na mwili ule sio mchezo.
Kilimanjaro oye! Kilimanjaro oye!
Amejitahidi, japo kuna vitu ambavyo alikuwa kufanya, alikuwa analeti, unaweza kumpa pasi, unaona kabisa hapa anatakiwa akafunge, lakini analeti kwa sababu huwezi kumlaumu kwa sababu ya mwili wake, afanye mazoezi muda wote ofisini.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa pamoja na kamati yako yote ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa mbunge, nitambue uwepo wa Mheshimiwa mbunge jirani Mstahiki Meya pamoja na sote timu zetu zilizocheza.
Kajitahidi kwa kweli kwa dakika zake. Na kingine nafurahi sana kwa sababu anasapoti michezo.
Moja, niwapongeze sana wote mliocheza na niwapongeze wote mliojitokeza.
Yaani ukiona kiongozi kama yule wa juu anasapoti michezo na amekuja, ameacha kazi zake, amekuja mpaka katika mkoa wetu, ni jambo la kujivunia kwa kweli.
Na kuanzia leo mtu asiseme vibaya magoli ya penalty.
Faridi, inaleta chachu gani? Tunafahamu ni nyumbani kwenu, lakini hakuna timu ya ligi kuu. Ninyi kama mastaa ambao mmetoka hapa, pengine mna mipango gani kuona namna gani ambavyo mnapushi kwa aidha kwa ushawishi au kwa nguvu yoyote ambayo mnaweza kusaidia walau Kilimanjaro kawa na timu ya ligi kuu?
Jambo la pili, niwapongeze sana waandaaji, ndugu yetu mwenyeji wetu ambaye alikuwa captain wa vijana wetu wenyeji.
Unajua mpira hauna janja janja. Mpira ni uwanjani inaonekana.
Hongereni sana waandaaji na hongereni pamoja na wewe pamoja na timu yako.
Kukiwa mimi naamini kukiwa na uongozi imara kwenye sehemu husika, kila kitu kinawezekana.
Mmefanya kitu kizuri sana na jambo hili msiliache, endeleeni nalo.
Kwa sababu mimi naweza kukutolea mfano kama Young African.
Lakini la tatu,
Tokea mimi nafika Yanga 2020 ni msimu mmoja tu ndo tumekosa ubingwa.
jambo la tatu, niwapongeze sana mashemeji kwa kujitokeza kwa wingi.
Lakini baada ya hapo viongozi, wachezaji nahisi kama walikuwa pamoja, walikuwa kwa mshikamano.
Mashemeji huwa hawana jambo dogo, hongereni sana.
Yaani viongozi wako na wachezaji close.
Na kwa sababu ya mwitikio huu mliouonesha, sasa tumeongea na mheshimiwa mbunge, tumeongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukasema hata huu uwanja huu itabidi tuendelee kutengeneza upate viwango vile, viwango vile, viwango vile
Kukiwa kuna game yoyote muhimu, wanajua kabisa hii ni muhimu, hamasa inakuwa kubwa, viongozi wanakuwa karibu na wachezaji. Kwa hiyo kushikamana, mimi na uhakika ndo chachu ya mafanikio. Kwa hiyo mimi ningeomba viongozi wa Kilimanjaro kama wana tofauti yoyote washikane, hata kama kuna timu moja ambayo unaona hii inaweza ikafika mbali, ishike mkono tufike kule tunapotaka kufika.
ambavyo baadhi ya viwanja vinavyo.
Ukiangalia Mbeya City wana timu yao Mbeya, wanaishika mkono kuanzia mashabiki mpaka viongozi.
Kwa hiyo hilo tutaangalia, mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mheshimiwa mbunge, mtaangalia utaratibu.
Umeona wale pale wamepanda.
Rasi aiandikie, tena aiandikie kabla sijatoka pale, si ndio hivyo?
Kwa hiyo viongozi wa Kilimanjaro, mbona inawezekana? Kwa sababu Kilimanjaro kuna talent bana. Ukiangalia wachezaji wengi wametoka Kilimanjaro, Ayubu, Dani, Selemani, mimi, kuna wengine baadhi hawajaja lakini wametoka huku huku.
Au vipi Mangi? Au vipi Mangi? Lakini niwapongeze, limekuwa jambo jema, na mimi niliposikia kwamba kuna jambo kubwa hapa nikasema nije niwaunge mkono.
Wanawezekana kina Mtenje, inawezekana Kilimanjaro ukishikishana, inawezekana tukapata timu ligi kuu.
Faridi, tuambie katika msimu huu wa 2024-25 ambao umetamatika, kwa wewe binafsi, kwa namna ambavyo ligi imeenda, kikosi chako bora cha msimu
Na hii ndio imekuwa sera ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhamasisha michezo na wanamichezo ili nchi yetu iweze kupiga hatua. Kwa hiyo hongereni sana, na
Sina comment hapo.
huu?
Sina comment.
Basi kwa wachezaji watatu tutusaidie, labda MVP.
nilipoona tu Ali Kamwe naye yupo timu hii nikajua kikombe tutakibeba tu.
Comment. Wewe niulize swali la hapa. Sina comment.
Kwa hiyo nimeona hiyo.
Sina comment.
Swala lako binafsi basi, watu mashabiki zako wanakuamini kwamba wewe una kipaji kikubwa sana, lakini wanajiuliza kwenye takriban misimu miwili umekuwa upati namba first 11, kikosi cha kwanza cha Young Africans.
Huyu ni Ali Makombe, huyu Ali Makombe, yani alipo Makombe yapo tu. Nilijua tu kombe litakuja tu. Kwa hiyo hongereni sana, na mwalimu tunakupongeza sana.
Ngoja nikwambie, unajua changamoto ya mpira.
Huu ndo Utanzania.
Kwanza uelewe mimi nimeumia, nimekaa nje miezi 7.
Huu ndo Utanzania, undugu.
Ndio kwanza ndo nimeanza kucheza.
Yaani umetoka kupiga kombe la dunia kule, klabu bingwa ya dunia, alafu na umekuja kujumuika na ndugu zako hapa.
Juzi juzi hapa ndo nimeanza kucheza. Alipokuja Ramovic ndio nikaanza kucheza kidogo kidogo. Changamoto nyingine kwenye timu, unajua kuna professional 12.
Hongera sana. Hii ni jambo zuri sana na Mungu ataendelea kukupandisha zaidi na zaidi.
Just imagine timu kama Yanga, Clatous Chota Chama na Kasabu.
Lakini wapongeze na wengine wote ambao wamejumuika pamoja nasi. Nimeona ndugu yangu Abuya, nimeona kazi njema aliyofanya, nimeona na marafiki ambao sijaonana nao siku nyingi,
Alafu unacheza position yako, sijisemi sijishushi, lakini unajua Tanzania mimi nishacheza sana Yanga. Mashabiki wana ile kukuzoea.
Yangas, Abeli pamoja na wengine wote ambao sijaonana nao siku nyingi, leo tumepiga pamoja.
Yaani tumeshamzoea mtu fulani. Umeshaelewa? Alafu na furaha mashabiki ni kuona ma professional wanacheza.
Ndugu yangu hapa Tenje, ndugu yangu hapa
Kwa hiyo mimi ukiniweka eti Pacome, Chama na mimi nitakuwa chaguo la tatu.
nani Faridi, lakini pia bila
Huwezi kuwa chaguo la pili. Ushaelewa?
Maana yake la tatu kwa mashabiki au kwa kocha?
kulisahau midfield la UEFA lile, shughuli yake ilikuwa ya kutisha sana.
Hata kwa kocha, hata kwa viongozi. Umeshaelewa? Yani kwa hiyo
Si umeona maneno hayo? Umeona maneno hayo?
yani hiyo ni fact ninayokupa. Kwa hiyo ugumu unakuwa kama hivyo.
Kwa shughuli ilifana sana. Basi niwatakie kila laheri, tutaonana mara nyingine panapo majaliwa.
Lakini ni kikubwa kupambana. Ndio maana mimi sichaguagi namba. Unaona mwalimu ananichezesha namba 3, namba katikati 10, winga.
Asanteni sana na hongereni kwa kila mmoja.
Yaani sichagui kwa sababu naamini katika talent yangu.
Ndio. Shukrani sana Faridi.